Mathalul jannati allati uidda lilmuttaqun fiha anharun min ma'in ghairi asin, katika mito hiyo iko mito ya maji, maji yasiyoharibika. Wanharu min asalin musaffa wanharu min lam yataghayyar ta'amu, maji ya asali safi, maji yanatokana na maziwa yasiyoharibika, maji yanatokana na mito inatokana na pombe ambayo si ilelewesha. Yani kuna mito aina tofauti ambayo wanaipata, ndo anhar tajri min tahtihimul anhar, chini yake inapita mito. Fi jannati naim, tena katika pepo ya milele yenye neema. Fi jannati naim, katika pepo yenye neema ya milele, sio hapa duniani. Hao ndio waumini na hayo ndio malipo yao. Wewe muumini unataka nini basi? Kwani usikae vyema upande huu ukaushika barabara kwa maneno yako magego usiuache, unaridhia kwa upande wa makafiri kwa sababu ya dunia? Wallahi Waislamu, inashangaza watoto wa Kiislamu wanauza dini yao kwa sababu ya dunia. Badiru bil amali saliha, kimbilia matendo mazuri. Fasatakunu fitnatun kakitu ilayhi almujrim, kunatokezea kuna fitna kama vile kipande cha usiku wenye kiza. Yusbihu rajul mu'minan, anaamka asubuhi mtu muumini, wa yumsi kafira, kwa jioni ni kafiri. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafira, jioni na muumini asubuhi kafiri. Yabiu dinahu bi'aradhi min ad-dunya, anauza dini yake kwa sababu ya pato la dunia. Wangapi? Na hivi sasa kuelekea kwenye masala mazima ya intikhabu, uchaguzi, watu wanamweka kando Mola. Mtu anauza imani yake shilingi 5,000, anauza imani yake shilingi 5,000, 10,000. Mtu yuko tayari kuipata dunia, kwenda kwa mganga kapige goti, mambo yake yawe mazuri. Tazameni watu wanapokumbana, wanapopiga vikumbo kwenda kwa waganga kutafuta nyota. Mimi natafuta kuchukua ubunge, si uwakilishi, si udiwani, ndapataje mimi, nisaidie mimi? Anaambia baba, ili upate lete msahafu kaweke kwenye shimo la choo, alafu ukalie, kojolea, mambo mazuri. Jamaa anafanya hayo apate cheo. Subhanallah. Nini cheo? Nini dunia? Yabiu dinahu, anaiuza dini yake biaradhi mina dunia, kwa sababu ya pato duni duni kabisa la huu ulimwengu. Kitu gani Muislamu kinachokuhadaa wewe? Huyo pengine hata sifikie huko. Ima yes, yawezekana leo kashatawazwa na kaitwa mbunge mheshimiwa, hajaanza hata mshahara wa kwanza kupokea, maradhi yanamwandama, anachopata hakitumii, hana uwezo kwa sababu anaumwa na anapata maradhi mpaka anakufa. Haya, akapata nini? Au mwingine anaanza tu mheshimiwa rasmi, siku ya pili yake maradhi anakufa, anakwenda na Mola kwa Mola ana ghadhabu kubwa, kilichokuwepo anachukua warithi, yeye amekufuru, anakwenda kwa Mola anapata kufuru zaidi, huku ana kitu anapata wengine, yeye ameangamia. Nini tatizo? Usiuze dini yako, usiuze akhera yako kwa sababu ya dunia ambayo ni duni kabisa, haina thamani yoyote. Innal ladhina amanu billah, wale waliomwamini Allah tabaraka wa taala, waamilu al-a'mala as-salihat, wakafanya matendo yaliyokuwa mema, yarzuquhumullahu alhidaya, Allah atawaruzuku wao kupata hidaya, ila al-amali salih, kwenda kufanya matendo mema mazuri, almuwassil ila ridha, matendo hayo yanampelekea kwenda kupata ridha yake Allah subhanahu wa ta'ala. Bisababi imanihim, hayo yote wamepata kwa sababu imani yao waliokuwa nayo. Thumma yudkhiluhumullahu yawma alqiyama, kisha Allah atawaingiza siku ya kiyama, fi jannati naim adaimi, katika pepo yenye neema na ya milele. Tajri min tahtihim lanahar, chini yake pepo hiyo inapita mito yote tuliyoitaja na mfano wake. Sasa wewe unataka nini mja? Faida kubwa kama hiyo, vipi unarubuniwa na dunia? Dunia yenyewe ni muda mchache, haupo duniani unakufa, inakuwaje? Da'awahum fiha subhanak allahumma wa tahiyatun fiha salam wa akhiru da'awahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Da'wahum, neno da'wahum lina maana zaidi ya moja. Maana ya kwanza tutakaifasiri kwa hapo ni maombi yao huko waliko peponi. Lakini dawa ina maana ya wito, ulingano, kumlingania mtu kuja, kumlingania mtu dawa, maana dawa tu, ulingano pia ni dawa. Hapa da'wahum, dua yao, maombi yao, fia, ndani ya pepo ni subhanaka, umetakasika ewe Mola usiyekuwa na kasoro, usiyeshindwa na lolote ulitakalo wewe. Huyu ndo Allah. Subhanaka, kilima hii unamtakasa Mola, si kiumbe ambaye ana tabia ya kupanga akashindwa kutekeleza, ima udhaifu wa nafsi yake au nguvu hana ya kufanya jambo hilo. Lakini Allah sivyo alivyo, yeye hakosei, hashindwi, hamilikiwi, hawezwi. Yeye ndo muweza asiyewezwa, mshindi asiyeshindwa, mwamuzi asiyeamuliwa, atakalo yeye ndio huwa. Ni subhana, umetakasika Allah. Allahumma, wewe Allah ndiye Mola wetu. Wa tahiyatuhum fiha salam, na maamkizi yao ndani ya pepo ni amani. Maamkizi haya ni baina yao watoponi wao kwa wao, au malaika kuja kuambia wao, au Mola mtukufu kuwasalimia wao amani. Dini ya Uislamu dini ya amani, peponi ni sehemu ya amani. Wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, peponi mafundo yote yanaondoshwa ambayo ni sababu ya watu kukosekana amani, kuhusudiana, kuchukiana, watu wabebeana silaha, wanatukanana, amani inakuwa haipo. Akhera peponi tunaondosha mafundo yote, watu wote mnakuwa salama kabisa. Kwa hiyo ni amani tupu, hakuna kuchukiana, hakuna kununiana huko, ni amani tupu. Kwa hivyo watu wa peponi wenyewe watasalimiana kwa amani ya salamu alaikum. Malaika wanapokuja kwao kama watumishi wao wanakuja kwa amani, Mola mtukufu anawatolea amani. Na hii ndio tafsiri ya wengi katika wanachuoni kwamba salamu amani hii si wao tu waumini, bali malaika kuambia wao, Allah kuambia wao, na wao kwa wao. Ushahidi wanatoa dalili katika aya za Qur'ani hizi. Allah anasema wal malaikatu yadkhuluna alayhim min kulli bab salamun bima sabartum. Wakija kuingia kwenye kila mlango kwenda kwa waja peponi, wanawaambia malaika kwamba amani tupu kwa sababu ya subira mlioifanya huko duniani. Ya Rabbi, tujalie kuwa na subira katika kutii wewe, tupe subira katika kukuasi, kuacha maasi kuasi wewe ya Rabbi. Subira sisi kwa sisi ya Rabbi, tufanikiwe kupata radhi zako, tupate pepo yako ya Rabbi. Salamun bima sabartum fa ni'ma uqba dar. Uzuri ulioje wa maisha hayo ambayo wanaishi hao. Salamun qawlan min rabbir rahim, ni amani tupu, ni kauli kutoka kwa Mola Allah tabaraka wa taala mwingi wa rehma. Anawaambia viumbe wake, la yasmauna fiha lagwan wala ta'thima illa qilan salaman salama, ni amani tupu kwao. Kwa hiyo watu wa peponi maombi yao ni subhanak Allahumma, Mola, ewe Mola, wewe ndiye ambaye umetakasika, huna kasoro. Maamkizi yao ndani ya pepo, wao kwa wao, wao na Mola wao, wao na malaika, ni amani tupu. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillah rabbil alamin, na mwisho maombi yao ni kusema alhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu tukufu Islam, katika aya hii vitu viwili vizingatie sana. Subhanak, unamtakasa Mola, hana kasoro, hakosei, hashindwi, hana mapungufu, ni mkamilifu aliyokamilika.
Lakini neno alhamdulillah ni kinyume chake. Sasa ni tahmidi kwa yote mazuri ambayo Mola mtukufu anayafanya. Twasema shukurani zote njema zinamsaikia Mola mtukufu Allah, Mola wa ulimwengu wote, ndio alhamdu. Ndugu zangu, muangalieni Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khutbabu zake nyingi, akianza anaanza tahmidi, anamshukuru Mola, anamsabihi Mola, anamtakasa Mola kwa sifa zake kamili. Dhikris, dhikris, subhana walhamdulillah ni dhikri kubwa sana, na ni miongoni mwa sababu ya riziki kuruzukiwa viumbe na viumbe wote. Wa in min shay'in illa yusabbihu alhamd, kila kiumbe kinamsabihi Mola wake, walakin la tafqahuna tasbihahum, nyie hamjui tasbihi zake. Hivi viumbe wanafanya kazi hiyo. Yawezekana yule kiumbe ambaye wewe unakwenda kumuinda, mfano kama samaki baharini, ameghafilika na dhikri ya Mola ikasababisha ukamchukua, ikasababisha ndio kupata kitoweo. Ule mghafala wake ndio sababu kumchukua. Ndani ya pori kuna wanyama wanaliwa na simba, na simba naye analiwa na watu wengine. Sasa simba akaghafilika kumdhukuru Mola, na yeye anapatwa. Na yeye wale wanaoghafilika kumdhukuru Mola wakiwa ndege na wengineo na wanachukua. Yani ile dhikri, tasbihi na tahmidi ni miongoni mwa sababu za riziki. Hadithi sahihi ndefu anaizungumzia Imam Nasai na Imam Albani katika Targhib na Tarhibu, ameisema hadithi hiyo ni sahihi. Kipande cha hadithi hiyo nachukua kwa ushahidi wa aina yazungumza, anasema Mtume salama akimnukuu Nabii Nuhu akimhusia mwanaye, usika bi subhanallah wa bihamdihi, na kuhusia kwa maneno haya subhanallah wa bihamdihi, maneno hayo fa innahuma salatul khalqi, hayo maneno ndio dua ya viumbe, ndio dua ya viumbe. Wa biha yurzaqul khalqu, na kwa maneno hayo, kwa maombi hayo, yo dua yo viumbe, salatul khalqi, kwa dua hiyo viumbe wanaruzukiwa. Na wewe ukitaka riziki kwako iwe nyepesi na rahisi ndani ya, ndio maana kwamba waamuru ahlaka bisala wastabir alayya, swala ina zote hizi, ina tasbihi, ina tahmidi kwa wingi sana. Ukisema hizi kwa ladha na kujua unachokisema, si tu kama unasema umehifadhi tu, la, unachokisema unakitambua, umekihudhurisha kwenye moyo wako. Kwa nini? Amrisha watu wako kwenye ibada ya swala, na wewe dumu na jambo hilo. Nahnu narzuquka la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu litaqwa. Sisi ndio dhamana riziki, hatukuombi riziki wewe. Tasbih, subhanallah, alhamdulillah, biha yurzaqul khalqu. Kwa dua hiyo ya subhanallah alhamdulillah, ana viumbe wanaruzukiwa wote, mimi wewe na viumbe wote, kwa sababu tasbih wanazileta, huyu utakiwa unaleta kumsabi Mola wao mtukufu Allah tabaraka wa taala. Anasema katika tafsiri yetu, duauhum, maombi yao, fil janna, huko peponi, wanayaomba wao, huwa tasbihu llahi wa takdisuhu, ni kule kumsabihi Mola na kumtakasa. Wanamsabihi Mola na wanamtakasa kwamba yeye hana kasoro, ni mtakatifu, hakosei. Wa tahiyatu llahi lahum wa tahiyatu almalaika wa tahiyatu ba'dihim li ba'dhin salam. Naona sasa tahiyatu llahi lahum, maamkizi ya Allah kwao, wa tahiyatu almalaikati, na maamkizi ya malaika, wa tahiyatu ba'dihim li ba'dhi, na maamkizi ya wao kwa wao, salamun, ni amani. Assalamu alaikum, maamkizi ya Kiislamu. Kwa hivyo Muislamu ukiombewa dua hii na mwenzio, kuwa shapu kuitikia, usione tabu. Kila ukiitikia dua hii wewe unapata mara mbili yake na zaidi. Ukiwa mnyonge uitikii inavyotakiwa, na maana hujui maana yake, hutaki vitu hivyo wewe. Unaombewa dua lakini hutaki. Salamu ni amani. Assalamu alaikum, amani juu yenu. Maamkizi ya watu wa peponi.
Wa khatimatu duaihim, na mwisho wa maombi yao, athanaa ala Allahi rabbil makhluqati kulliha, ni shukrani na sifa kwa viumbe wa Allah tabaraka wa taala wote ambao Allah kameumba. Shukrani zote zinarejea kwake kwa viumbe hawa. Kila kiumbe faida yake, tija yake inarejea kwa Allah tabaraka wa taala. Viumbe wanafaana, lakini mfano wa wote huu tija yake ni kwa Allah. Allah ndo kafanya hivyo, kwa hiyo zinarejea kwa mwenye Mola mtukufu. Alhamdulillah, shukrani zote zinamstahiki Mola mtukufu Allah Rabbil Alamina, ambaye yeye ndiye muumba mmiliki mwa walimwengu wote. Huyo ni Allah tabaraka wa taala. Ukisikia alhamdulillah, shukrani zote zinamstahiki Allah, kusema Rabbil Alamin, Mola wa walimwengu wote. Mimi pengine kufika hapa ilikuwa ni tabu sana. Katokezea mtu akasema, bwana, chukua shilingi 500 hii ufike hapo. Nikachukua 500, 500 hainifikishi mimi hapa. Nikasogea kituo cha gari, nikapanda gari. Ile gari mwenye gari nikaingia mle, nikampa 500 yake, akanipakia, akaja kanishusha hapa. Ndani ya gari kuna dereva anaendesha. Haya, niambie, nimepata 500, gari imekuja imekataa, mimi siendi huko sasa hivi. Au gari inakwenda dereva, mimi siwezi kuendesha sasa hivi, na kuna dereva mwingine ndio yeye tu, siwezi, mimi siendi huko dereva, mimi siendeshi. Unafikaje wewe hapa? Haya, dereva amekubali, anakuja na gari, gari imekwama, ikifika imekataa, imeharibika, unafikaje hapa wewe? Yote hayo shekhe, unasema alhamdulillah. Shukrani zote zote zarejea kwa mwenye Allah tabaraka wa taala. Aliyetoa 500 ni Allah kamwezesha na ndo kampa kamfanya wepo. Mwenye gari Allah kampa taufiki amenunua gari kaifanya, na kampa taufiki kwamba gari kairuhusu. Na madereva wote hawa miliki ya Mola mtukufu, yeye ndio mudabbir umur, yeye ndio anaendesha mambo. Watasema shukrani zote zinamstahikia Mola mtukufu, yeye ndio Rabbul Alamina, mmiliki wa ulimwengu wote, yeye ndio mmiliki na mwendeshaji, hakuna asichokijua, anakijua kila kitu cha sasa na kijacho na ambacho kijaja, iwapo kitakuja kitakuwaje, yeye ndio Allah tabaraka wa taala anakijua. Tufike hapo inshallah taala kwa leo, na nimalizie kwa lile swala ambalo nimesema nitakuulizeni katika ile swala ambalo liulizwa. Swala hili nataka kuuliza ni swala nyeti, very sensitive, ni nzuri sana, ambalo Sheikh huyu Abu Yazid Bustami aliulizwa na aliweza kulijibu swala hilo. Aliulizwa, ma hiya shajara almukawwana ala 12 ghusna wa fi kulli ghusnin khamsu thamarat thalathatun fi dhilli wa ithnani fi shams, ma hiya hadhihi shajara. Mlifahamu swali au Kiarabu tafsiri? Alisema nitajie mti ambao una matawi 12. Matawi mangapi? Na kila tawi moja lina matunda matano. Matatu yapo kivulini na mawili yapo juani. Ni upi huo mti? Mafumo eh? Swala hilo liliulizwa, Sheikh alilijibu. Ni upi mti huo? Mwembe, mnazi, mtende, mti gani huo? Nasubiri kwenu. Au mbuyu? Mti gani huo? Anamshe. Barakallahu fik. Ash-shajara al-mukawwana ala 12 ghusnan wa fi kulli ghusn 30 waraqa wa fi kulli waraqa khamsu thamarat Thalathatu fi dhilli wa ithnani fi shams. Shekhe, mashaallah, barakallahu fik wa jazakallahu khaira. Jawabu lake kalipata. Huu mti anakusudia ni mwaka, anakusudia ni mwaka. Mwaka una miezi 12, ndio wale matawi 12. Kila tawi lina majani 30, ndio miezi moja na siku 30. Na katika kila siku jani moja kuna matunda matano, ambayo siku moja na sala tano. Matunda matatu kwenye kivuli, manake kuna sala ya magharibi, isha na alfajiri ziko kwenye kiza. Na mbili juani, manake swala ya dhuhuri na swala ya alasiri. Na alijibu hivi na jawabu likawa ni sahihi. Barakallahu fika ya Sheikh, jazakallahu khair. Hili swala ndio hivi na majibu yake yalikuja katika hali kama hiyo. Tufike hapa inshallah taala. Kama kuna swali katika darasa yetu hii mtu anaweza kauliza. Hakuna, tufunge darasa yetu, tutaendelea tena kesho billahi tabaraka wa taala. Tunaonekana au imeonekana kuwasifu zaidi upande wa wanaume na fanaka ya akhera. Je, wanawake wao wana sehemu gani katika jambo hili? Mwalimu, nitoe mfano mmoja. Kuna hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ambayo alionekana mmoja katika masahaba kushangaa kwamba hivyo jambo hili naye mwanamke naye linamkuta hivi, wanaume wanawake nao wana kama walivyo wanaume. Yani itokezea mwanamume usiku akaota anafanya tendo la ndoa anakawa anajisikia raha kweli kweli. Je, swala hili kwa mwanamke nalo pia lipo? Mtume sasa akamjibu wazi, kwa mwanamke pia lipo, na yeye ndio maana akilala akaota anafanya tendo la ndoa. Unajua Kiarabu kwenye masuala haya mwanamke anaoa, mwanamume anaoa. Sisi Waswahili tunasema mwanamume kaoa, mwanamke afanye nini? Kaoa. Lakini kilugha ya Kiarabu kuonyesha kwamba jambo hili ni ushirika, kila mmoja anafaidika kivyake. Basi mwanamke anaoa na mwanamume anaoa, wote wanafanya jambo hili kwa sababu furaha ya huku ndio furaha ya huku, raha ya huku ndio raha ya kwa, inakuwa ni sawa sawa. Ndio maana akasema inna ansha'nahunna insha. Wanawake na wao hawatakuwa kama hivyo walivyo hawa wa duniani hawa, acha wale mahuraini wale ambao wameandaliwa, na hawa duniani hawa wataumbwa tofauti na hivi ili wakompiti na mazingira ya kule. Hawatakuwa kama hivi walivyo, wataumbwa maumbile sio haya, maumbile mengine kabisa yataendana na mazingira ya huko. Kwa hivyo kinachosemwa kwamba mwanamume atakuwa hivi, na maana raha na starehe ile ambayo anaipata mwanamume kadhalika na mwanamke anaipata. Kidi kama ilivyokuwa duniani, mwanamke anaweza kuishi kwa mwanamume mmoja, mwanamume kwa wanawake zile moja, na akhera inakuwa ndo vile vile. Lakini imetokezea mfano, wewe ulimiliki wake pengine wanne na wewe umekufa ukawacha hao, ukatangulia pengine, au wao wakafa wakakuacha wewe duniani, ukamkaenda akhera. Je, mfano mwanamke yule daraja yake ni kubwa na mume yule daraja yake ni ndogo, inakuwaje? Huyu mwanamke atapata mwanamume mwenye daraja yake. Huyu mwanamke atapata mwanamume mwenye daraja inayolingana na yeye katika mazingira hayo ya huko. Hawezekani yeye akapewa mtu wa chini wakati yeye yuko juu. Cheo chake mwanamke atapewa mwanamume mwenye mazingira kama hayo. Wanauliza swala, mfano mimi nimekufa, nimeacha mke, akaolewa na mume mwingine, akaja na mume mwingine, huyu atamchukua nani? Wanasema kipaumbele ni mume wa kwanza, kwa sharti akiwa amelingana kidaraja atapewa yeye. Lakini ikiwa daraja yake imekuwa dhaifu na mwanamke yuko juu, alifuata kama kafuatia atachukua. Kwa hiyo na mwanamke naye ana daraja kubwa, ana malipo makubwa, ana fanaka na raha kubwa akhera kama ilivyo kwa mwanaume, isipokuwa tu umiliki, mume atakuwa na wanawake zaidi ya mmoja, kwa sababu nguvu yake itakuwa tofauti kama ilivyo kwa duniani. Lakini fanaka zote za mume ndio za mke, matunda peponi, raha na nini, huduma sawa sawa. Tofauti yake itakuwa ni hiyo tu, kwamba mume atakuwa na wake zaidi ya mmoja na mwanamke atakuwa tofauti na mazingira hayo, lakini faraka ndio hiyo hiyo atakaipata, wala sio na hofu kwenye hilo inshallah.